Alinizulumu Nyakato Sadiki Mkama baada ya kuomba nimuuzie eneo, akaamua kulivamia 2010. Nimeendesha naye kesi mpaka kwa majaji watatu, nikashinda kesi. Kwa hiyo jana niliweza kukabidhiwa eneo langu.
Ardhi yetu hii ya huku ilikutwa na upimaji, wananchi walikuwa wanaendelea kuishi. Matatizo makubwa yanayotokea ni kwamba wale wanaopewa hati hawana muda wa kuweza kuongea na wale ambao wenye kile kizazi, yaani wale nani. Huyu nimempongeza kwa sababu ametukuta sisi. Ardhi hii imepimwa akapewa yeye, ingawa ilikuwa sio yake kwa asili. Na ndio migogoro inapoanzia. Na waomba kupitia kwenu pia muwaeleweshe watendaji wetu kwamba unapochukua ardhi ya mtu basi mlipe hata kifuta jasho kama nilivyopewa mimi. Na ndio chanzo cha
Zoezi hili kukamilika na kukabidhiana, kumkabidhi huyu mama eneo na akapokea, na naamini mpaka leo wameongea na Nyakato, sio kwamba tu wamekabidhiwa, lakini pia wataishi kwa amani kwa sababu wameweza kuongea.
Ni majirani.
Sasa watakuwa majirani wema. Kwa kampeni hii pia inaacha ujirani mwema.
Wanyonge wengi wapo wanalia, lakini anawafuta machozi kwa namna hii anayofanya. Ni watu wengi mno wamepoteza haki, wana shida, hawana uwezo wote wa kifedha, anawasaidia kwa njia hii.
Na mimi nimevutiwa pia, kwa sababu na mimi nina ya kwangu yanayo nisibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.